Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, ikiwa ni April 8, 2024. Karibu sana katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia nikwambie tu hivi sasa mchongo kupitia PMBet unaweza kucheza Royal Win Plus, lakini pia kuna Super Royal Sports. Haya mawili ni tofauti. La kwanza katika Royal Win Plus unaweza kushinda Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, kwa maana kwamba utaweka shilingi 500 yako, utaenda katika eneo la kasino, utaspin moja kwa moja 500 yako inaingia katika draw ya kuweza kushindania magari hayo pamoja na fedha taslimu. Lakini katika Super Royal Sports wewe ni kupanga mkeka wako, wazua mikeka. Huu ni wakati wenu, na hivi sasa unaweza kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5, bado haijatoka inakusubiri wewe. Lakini pia kuna fedha taslimu kila wiki unaweza kushinda. Mchongo ndo huo, nenda www.pmbet.co.tz. Taarifa yetu ni kwamba mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameipa miezi 3 kuanzia leo kwa watu wa ardhi kushughulikia matatizo ya ardhi katika jiji hilo. Makonda ameyasema hayo hii leo alipowasili mkoani humo na kukabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa aliyepita John Mongella, na tangu kuteuliwa kwake wiki iliyopita baada ya kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Makonda amesema maafisa ardhi wafanye watakavyo kumaliza kero za ardhi katika mkoa huo, na kabla yeye hajachomoka ndani ya miezi 3 basi kuna mtu atachomoka ama atang'oka katika idara hiyo ya ardhi ambayo anasema imejaa rushwa. Tumsikie Paul Makonda wakati akikabidhiwa ofisi na kutoa miongozo hiyo kwa watu wa ardhi juu ya rushwa ya ardhi.
Nimeshasema na bahati nzuri na waziri wa ardhi anahangaika. Sasa kwenye huu mkoa na miezi 3 tu. Yaani miezi 3 kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi 3, kamishna na timu yako. Utafanyaje utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi 3, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinachoniumiza kama kilio cha mtu analilia ardhi yake. Mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, hey, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivi unataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani hatuna plani kweli. Alafu tuna mtu anaitwa afisa mipango miji. Kwa sababu unajua kabisa kwamba barabara ikijengwa hawa watu wataenda kujenga, kwa sababu kuna huduma inawafikia. Mtu kwa namna yoyote ile aweze kuishi, anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi, kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo rasi huyo, mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa.